Hivi ulimwengu unaadhimisha siku ya wapendanao kwa njia tofauti, kwa taratibu za tamaduni za kwao. Wakenya vilevile wakikumbatia siku hii kwa mitindo tofauti tofauti, walakini mambo kidogo ni tofauti katika mji wa Naivasha unaotoa ua la waridi kwa kiwango kikubwa zaidi nchini, kwani wakazi wake wamejitokeza kutoa damu kupitia shirika la Msalaba Mwekundu ili kufaa wagonjwa hospitalini ya mji huo. Kwa sasa mwandishi wetu Willy Dennis Njiru kutoka upande huu wa mji wa Naivasha tunaungana naye kwa njia ya mbashara atupashe jinsi wakazi na wafanyakazi wa eneo hili wanaadhimisha siku hii ya wapendanao. Njiru?
Naam, asante sana mwenzangu Ruga Ival na kusabahi kwa njia ya kipekee kutoka mji huu. Hii leo mambo ni tofauti kidogo, huenda yakakukanganya ukiwa studioni. Sijui kama mahali uliko kuna kifurushi ama kitita cha maua kama hiki. Bila shaka nimebahatika kuwa na maua ya waridi hapa na ni rangi tofauti, na jinsi ulivyotangulia kuwajuza watazamaji wetu ni kwamba mambo leo kidogo ni tofauti kwa sababu licha ya kuwa mji ambao unaweza kukuza maua haya na kuyatuma katika mataifa ya Ulaya kwa kiwango kikubwa, vile vile unaona washikadau nyuma yangu hapa wameamua kuendesha shughuli ya kuweza kuchanga damu mintarafu kuwasilisha kwa hospitali ya Naivasha ili kuweza kukimu hitaji la damu katika eneo hili na wale ambao pengine wananusurika ajali katika eneo hili. Na bila kupoteza muda, ninao baadhi ya wana Red Cross hapa. Tueleze jina lako na mbona huna maua, alafu tueleze ni shughuli gani mnaendesha hapa.
Shukran, shukran. Kwa majina anafahamika kama Steven Maina.
Shika maua.
Mimi ndiye nasimamia shughuli ya leo ambayo inafanyika hapa Municipal Park, ambapo shughuli ambayo ipo hapa ni kuhakikisha kuwa tumeweza kuelimisha jamii umuhimu wa kutoa damu na ili tuweze kuokoa maisha, ambapo tunakuwa guided na our theme of the day, know your type, save life and know your blood group.
Watu wana dhana tofauti sana kwa sababu ya kutoa damu. Damu sio kitu tu cha kawaida. Ni kipi ambacho labda tungeweza kukosoa dhana potovu ambazo labda zinahusishwa na mambo ya utoaji wa damu?
Wengi husema ambapo unatoa damu, wengine wanasema inaenda inauzwa. Kwetu hapa Naivasha ambapo unatoa damu, sisi yetu inaelekea pale hospitali na tunaweza kusaidia wale ambao hajiwezi. Haswa hii damu husaidia wakati wa majanga, haswa emergencies in terms of during the road traffic accidents. Hiyo inasaidika sana ama inasaidia wale watu ambao watatumia. Na vile vile unapata kuna wale ambao pengine yako pale kwa maternity ameweza kuhitaji damu kwa dharura, anaweza kupoa pale kwa huo wakati. Na wakati tutapata hapa pints, kwa sababu siku ya leo tunategemea kuweza kupata pints karibu 70 mpaka 100 siku hii ya leo, na ambapo tutakuwa tumezipata hizo zitaweza kusaidia washikadau ama zile hospitali zingine ambazo ziko kwenye kitongoji chetu cha Naivasha.
Kabla sijamuuliza mwingine shughuli nyingine, pint ni lita ngapi?
Pint ni kabag kamoja ambapo kuwa tunajaza, nitakuonyesha.
Kwa kule nje wanataka kujua ni lita ngapi.
Sitasema lita ni ngapi.
Asante. Acha karibia hapa sister, dada karibia hapa utueleze jina lako. Simama hapo katikati utueleze jina lako. Angalia huku. Utueleze jina lako na utueleze shughuli hii ni vipi inaendeshwa, lakini mgonjwa akifika kule hospitalini anaambiwa agaramike. Jitambulishe kwanza.
Kwa majina ni Rebecca Matu, nasimamia Naivasha Satellite. Yes, mambo ya damu, kuhusu damu, kutafuta damu ya wagonjwa, tunaenda tunaitengeneza, alafu tunapea mahospitali zetu, ndio tunasaidia wagonjwa wetu.
Mambo ya
Na kitu ya muhimu ni kuwajulisha ya kwamba damu huwa haiuzwi. We give for free. Yes.
What are these cost implications zile ambazo unaambiwa ugharamie?
Hiyo ni upande wa hospitali, si upande wa damu, kwa sababu serikali imesimamia kila kitu ambacho huwa tunafanya, kupimwa, zile mifuko tunatumia, hiyo gharama yote inakuwaga kwa upande wa serikali. So for us we do it and freely we issue to our transfusing centers. Yes.
Damu inapotolewa, kila kitu, hata mikate iko na shelf life. Shelf life ya damu ambayo inatolewa labda kwa siku ya leo inafaa kudumu kwa muda gani?
What determines the shelf life of blood ni the type of anticoagulant yenye umetumia.
Tumia lugha ambayo watu wanaweza.
Yenye tunatumia ni ile dawa iko pale kwa ule mfuko yenye inatengeneza ama yenye inahifadhi hii damu, hiyo ndio inafanya ujue itakaa siku ngapi.
Asante.
Kwa yenye tunatumia saa hii ni 35 days Na kuna ile unaweza tumia inaenda 42 days.
Wacha tusikie kwa wale ambao wanatoa damu. Karibia ndugu, nieleze jina lako na tusikie umekuja kuchanga damu siku hii ya leo na unaadhimisha siku hii ya wapendanao kwa njia gani?
Okay, kwa majina naitwa Samii. Mimi ndio kiongozi wa Red Battalion Manchester United fans ambayo tumeshikilia siku ya leo na tumekuja kutoa damu kwa sababu sio kuwa mashabiki wa kandanda peke yake.
Tuendelee, tuendelee.
Tumekuja hapa kwa sababu ya kuonesha watu upendo, sio upendo ya kawaida, hata wale wanahitaji damu pale hospitalini tunawasaidia kuonesha kwa hii siku ya leo kwamba ni siku ya upendo, tunapendana mpaka na wale hata wayuko mahali hapa.
Wale wako hospitali. Yeah. Sister, karibia hapa, njoo songa mbele. Nieleze jina lako, umekuja kutoa damu, unaadhimisha siku hii kwa kujitolea kwa kutoa damu.
Kwa majina naitwa Florence Waithera kutoka Naivasha, member from YMCA, na leo pia tumekuja kutoa damu pia huko. We share some love juu tunapenda watu kwa community sana, so tumeona tutoe damu hivyo tu, sharing love to all.
Sharing love. Asanti. Dada karibia. Huyu tayari ameshatoa damu, nimempata pale akiweza kufanya mchango wake. Umetoa lita ngapi ama ni kiwango gani?
Pointi moja.
Naam, nieleze. Jina la kwako?
Naitwa Miriam Ndung'u. Mimi ni officer hapa Naivasha na mimi nimezoea kutoa damu after every 6 months.
Naam.
So I like saving life. Yeah.
Ni vizuri sana wewe ni afisa wa polisi kwanza wa kitengo cha juu. Wakati mwingine ipo changamoto tunapoelekea katika maeneo ya mikasa na mambo mengine, tunapata watu wamepoteza damu sana. Ni dhana ipi pengine ungependa kubadili kutoka kwa watu wawe na mtindo tofauti wa kuweza kutoa damu, kuondoa ile dhana watu wasiweze kuchanga damu?
Mimi ningetaka tu kueleza watu ujiwekee after every 3 months or 6 months, ujiwekee utakuwa unatoa damu so that you can save life of other people's who are not in a position to. Yeah.
Wanasema kuna hisi kizunguzungu, labda unapoteza sana damu hairudi. Wewe umekuwa vipi?
The more you donate blood, the more you get more blood. I believe that. Na sijaikosa damu.
Asante, wacha tumalizie malizie. Sister, karibia. Haya, songa karibu. Wa mwisho hapa. Jina lako tueleze, unaisherehekea aje siku ya leo ya Valentine? Na kidogo naona wewe ni msichana mdogo.
Kwa majina ni Rehab Jerry, tuna represent shule ya Tescol. Tumekuja hapa kusave a life. Yeah, kulingana na mafunzo yetu tumeambiwa we save a life, si kuuza damu. Kuna wagonjwa wengi hapo kwa hospitali wanahitaji damu, ndio maana tumekuja hapa kudhihirisha shule yetu kama Tescol. Yeah.
Kwa sababu wewe ndio wa mwisho, utawaambia nini wale wapendanao? Ama labda pengine una wimbo mdogo hivi unaweza toka?
Sina wimbo lakini nitawawishia Valentine Days wapenda nao, msherekee vizuri na mjichunge. Ya, ambavyo tunaambiwa hakuna ARVs, watu wajichunge vizuri juu mtu akipata atafanya haso kivyake na ajinunulie dawa. Kwa hivyo kila mtu ajichunge.
Kwa hivyo unatoa ushauri kwamba mataifa ya kigeni yamekata misaada, kwa hivyo mtu achunge mapenzi kwa taratibu.
Kila mtu Ndio, mapenzi kwa utaratibu, watumie vizuizi ziko, ndio.
Naam, asante sana. Bila shaka Ruka Ival, huyo ni mwenzetu wa mwisho hapa akiweza kuzungumza maswala ya mapenzi, na anasema bila shaka misaada imesitishwa. Hivyo basi tunapojinoga na mapenzi tujue kwamba baadhi ya misaada imeweza kuondolewa na isiende ikawa kanganya katika maisha yetu ya hapo baadaye. Huenda ukimaliza shughuli za kikazi, tungali katika eneo hili, mwenzangu Ruga Ival na wazalishaji wetu pale akina Mugonyi na akina Emmanuel Nonda, mnaweza kushiriki katika shughuli hii nzima. Ni hayo tu kwa sasa kutoka upande huu. Mwendo wa saa 7 Ruga Ival, tutakuwa tukipiga jicho katika maeneo mengine tuone ni vipi ambavyo mji huu unazidi kusherehekea siku hii ya wapendanao mwaka wa 2025. Majembe kwako Ruga Ival.
Asante sana Willy Dennis Njiru na happy Valentine's to you, tukimpokea moja kwa moja kutoka mji wa Naivasha. Bila shaka hizo ni nyuso za bashasha. Mtazamaji, mbali na hao.